Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, wowo, tufurahie Sabasaba, wowo.
Naam, asante sana, asante sana mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye maonyesho Sabasaba. Nakwambia tumia nafasi hii kujitangaza bidhaa yako ama taasisi yako na huduma zako ili wananchi waweze kufahamu. Si tu kwenye hii Sabasaba, tutakuwa ni mwendelezo baada ya hapa, unapatikana wapi na unatoa huduma gani. Ukija Sabasaba utakutana na eneo maarufu sana la JKT na miaka mingi sana wapo hapa, kwa hiyo si eneo la kupoteza na ni mkabala kabisa na TBC. Tuzungumze na Jeshi la Kujenga Taifa na tuzungumze na mkuu hapa Brigedia Jenerali Rajab Mabele juu ya Sabasaba kwa mwaka 2021, kauli mbiu ikiwa imebebwa na ajira na biashara endelevu, huku uchumi wa viwanda ukibeba vyote hivyo. JKT imekuwa ikichagiza kiasi gani masuala ya uchumi, viwanda na ajira kwa jamii yetu hii?
JKT kuendana na theme ya mwaka huu wa maonyesho ya biashara ya 2021 ni kwamba theme inasema kwamba ni uchumi wa viwanda pamoja na kwa ajira na biashara endelevu. Ni kweli ukiangalia Suma JKT imekuwa ikichangia sana katika ajira kwa vijana wa Kitanzania. Kampuni yetu ya Suma Guard ilianza na vijana saba mwaka 2009. Sasa hivi tuna vijana walinzi takriban 13,000. Kwa hiyo unaweza ukaona tu kwamba kampuni inakuwa badala ya kurudi nyuma. Na ukiangalia viwanda sasa hivi tunacho kiwanda cha maji, tuna kiwanda cha furniture. Nadhani umeingia katika banda letu umekuta kuna furniture nyingi sana na zenye ubora wa hali ya juu. Tuna kiwanda cha kutengeneza cha kokoto, tuna matofali. Na vile vile mwaka huu mwishoni au mwakani mwanzoni huenda tukaanza kiwanda cha matofali, kiwanda cha mabati kule Dodoma. Na hapa Mrarakua kuna kiwanda cha taa za hizi za barabarani za LED. Kwa hiyo ni kwamba hiyo yote ni katika harakati za kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanaweza kupata nafasi na kufanya kazi na vijana hawa wengi tunaowachukua ni vijana ambao wengi wao wamepitia katika mafunzo yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tunao uhakika na nidhamu zao, ndio maana tunawachukua vijana wale. Ndio.
Hiyo ni taswira nzuri kwa vijana ambao wanapita katika jeshi hilo na kuwa wabunifu na kuleta vitu vikubwa kama hivyo. Makamu wa Rais kabla ya uzinduzi rasmi alipita kwenye banda lenu hapo, akafurahishwa na vitu vingi sana. Mnao visima vile, mabwawa, lakini furniture zilimfurahisha zaidi na kusema kwamba je, kama serikali ikitoa agizo ama ikiomba nyinyi muwe wazalishaji wa bidhaa hizo za furniture kwa wizara zote za serikali, mtakuwa mpo tayari hiyo, na mnathibitisha vipi kwamba JKT inaweza kufanya hivi?
Nipende tu ndugu mtangazaji nikuthibitishie kwamba tulichokitamka pale ni cha ukweli, kwamba uwezo huo tunao, ni kama serikali ikitupa nafasi hiyo kwamba tuweze kupewa shughuli zote za furniture kwa ajili ya taasisi za serikali, tunaweza tukafanya kazi hiyo. Vijana tunao, wataalamu tunao wa kutosha. Ni kuongezea tu uwezo kidogo, ambao ni kazi ambayo iko ndani ya uwezo wetu.
Soko la bidhaa zenu lipo wapi sana sana, na vipi mwitikio wa wananchi wa kawaida kununua bidhaa zenu ambazo mnazizalisha JKT?
Mpaka dakika hii soko la bidhaa zinazozalishwa na JKT ni ndani ya ni Watanzania wenyewe. Hatujatoka, soko letu halijatoka sana nje ya nchi. Bado tunafanya soko letu ni ndani ya Tanzania. Na bidhaa zetu na hasa furniture ni furniture ambazo zina ubora wa hali ya juu. Ukichukua furniture yetu ukaenda kuitumia, ndugu mtangazaji, ninaamini utaamini haya maneno ninayokuambia.
Mwisho kabisa, neno kwa wananchi kutembelea banda lako ama banda la JKT, watakutana na mazuri yapi zaidi?
Mimi nipende tu niwaalike Watanzania wengi wanaotembelea katika maonyesho haya ya Sabasaba ya mwaka 2021. Ni kwamba ndani ya banda la Jeshi la Kujenga Taifa kuna vitu vingi watakutana navyo.
Ni maana napata shida kuvitaja vyote hapa, ni kwamba watakapoingia mle ndani ndio watakapoona raha za JKT, kwamba JKT tunafanya vitu gani. Watakutana kuna samaki mle ndani wanatembea. Yaani samaki yuko kwenye tenki, ukitaka tukuvulie tunakuvulia samaki, na hapa unaenda unaondoka naye anacheza cheza.
Na unauza hapo hapo.
Na unauziwa hapa hapo, kwamba kidogo unajua hapa Dar es Salaam watu wengi wamezoea kula samaki waliokufa. Yaani samaki anatoka Mwanza, amekaa kwenye mfriji wiki mbili alafu ndio anakuja kula. Sasa hapa unakula kitu ambacho kimetoka, ni kitu fresh, Kinatoka kwenye maji, unaona kinacheza cheza, alafu unachukua unaenda kula.
Fresh kabisa. Safi sana, hongera sana.
Nashukuru sana mtangazaji.
Sawa sawa, ni mambo hayo ya JKT. Na ukija hapa kama hujui unakaribishwa na bendi moja nzuri sana. Licha ya bidhaa, nafikiri huu ndio wakati sahihi wa kucheka na mwanajeshi. Anakukaribisha kwa tabasamu kabisa na kueleza vile ambavyo vilivyomo ndani. Taarifa ambayo nilipata kanali, mwanzo tulianza na watu 7, lakini sasa hivi wapo 10,000 na mmewezaje hilo kufanikisha na kupendwa huduma zenu hususan katika masuala ya ulinzi mkuu?
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Kanali Absalom Lianga Shaus, ni mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT. Suma JKT ni kampuni kubwa, lakini ndani ya Suma JKT kuna makampuni tanzu ikiwepo Suma JKT Guard Limited. Kwa hiyo unapozungumza habari ya ulinzi, unazungumza habari ya kampuni tanzu ya Suma JKT ambayo inaitwa Suma JKT Guard Limited. Huduma zetu zimekuwa ni huduma bora. Wateja wetu wamekuwa wakipata huduma kwa wakati. Namna tulivyozidi kuwahudumia wateja ndivyo tulivyoweza kupata wateja wengi kutoka mwaka 2009 mpaka sasa hivi tunapozungumza 2021 tuna walinzi zaidi ya 13,000. Lakini hiyo ni sehemu ya walinzi ambao kama vijana. Lakini pia tumeanzisha huduma nyingi ambazo zinaambatana na masuala ya ulinzi. Tuna ulinzi wa kutumia mbwa ambao sasa ndio umeanza kutolewa. Lakini tumetumia pia fursa ya serikali ambayo imehamasisha masuala ya bima ya afya. Tumeanza kutoa, tunaenda kutoa huduma ya ambulance. Kwamba wateja wengi wa bima ya afya wamekuwa na bima, wana uhakika na matibabu, lakini wanatokea katika maeneo yao ya nyumbani. Sasa je, wanafikaje kwenye vituo vya afya? Kwa hiyo Suma JKT Guard Limited wamekuja na hiyo product ya kuanzisha huduma ya ambulance ambayo wanaweza kumfuata mteja popote alipo na kumkimbiza kupata huduma ya afya.
Kanali Shausi, nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, na sasa nizungumze na mkurugenzi wa mifugo na uvuvi kutoka JKT Kanali Peter Lushika, lakini yeye vile vile naambiwa ndio mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya hili banda na shughuli zote za JKT kwenye Sabasaba mwaka huu. Mambo ya kilimo na uvuvi, Kanali Peter, naona amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, mnatuzia hadi kuku huko, mfano wa mahindi hayo. Tupe ama tutoe wasiwasi uhakika wa uzalishaji wa bidhaa hizo.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyotangulia kusema, kwa jina naitwa Kanali Peter Lushika, ni mkurugenzi wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa ujumla, napenda tu kuwakaribisha wananchi, wakulima, wafugaji, wajasiriamali kuja kujifunza aina mbalimbali za ufugaji. Tunao ufugaji wa mifugo like ng'ombe, tuna ufugaji wa kuku na kwa hapa pia tuna ufugaji wa samaki. Wengi katika eneo hili wanapata shida sana katika namna ya kufuga, hasa kwenye upande wa kuku. Kuna changamoto nyingi kwa sasa, kuna magonjwa mengi, lakini hapa tumekuja na wataalamu wetu ambao wanaelezea namna nzuri ya kufuga kuku, kuku wa asili, kuku wa mayai, lakini pia na kuku wazazi, kuku wa nyama. Lakini pamoja na hayo tumeletea bata weupe kwenye upande wa ufugaji. Kwenye upande wa ufugaji pia tumekuja na aina ya ufugaji wa samaki. Wengi tumezoea kwamba tunafuga samaki kwenye mabwawa. Jeshi la Kujenga Taifa, ufugaji wa samaki linao katika aina tatu. Tuna ufugaji wa njia ya mabwawa ambao imezoeleka, lakini tuna ufugaji wa matenki Tuna ufugaji mwingine wa vizimba. Ufugaji huu ni kumwezesha kila mwananchi, kila Mtanzania, kila mahali alipo, awe sehemu ambako hakuna ziwa, lakini anaweza akafuga samaki katika njia yoyote, kati ya mabwawa, kati ya vizimba au matenki. Kwa hiyo tumekuja na teknolojia hii ya kuwafundisha wakulima. Tunajua wafugaji wengi wanahitaji kufuga samaki. Lakini la tatu ni tumekuja kwenye kilimo, kwenye upande wa mazao. Jeshi la Kujenga Taifa ndio kinara wa kuzalisha mazao mbalimbali. Hapa tumekuja kuonyesha kwa uchache sana mazao ya kimkakati ambayo serikali kila siku inaelezea, mazao ya mbegu za mafuta. Tuna mazao ya michikichi ambayo kwa sasa hapa hatuna, lakini tumeleta mafuta yenyewe ambayo tunazalisha katika vikosi vyetu. Lakini pia kuna mazao ya alizeti. Hapa tunaonyesha mafuta ya alizeti, lakini haya ni mazao ambayo yanazalishwa katika mashamba yetu mbalimbali katika vikosi vyetu. Tunayo mazao mengine ya mbegu za mafuta kama karanga, lakini kama mafuta ambako katika Jeshi la Kujenga Taifa tunaendelea kuyazalisha kwa wingi. Lakini sio kuzalisha tu, lengo ni kufundisha wakulima wazalishe kwa tija ili kufikia kauli mbiu ya maonyesho haya yanayosema uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Kwa maana kwamba ili tufikie kwenye uchumi wa viwanda ni lazima tuwe na mazao ya kutosha ambayo yatakwenda kulisha sasa hivi viwanda, lakini viwanda hivi pia vitaendelea kuzalisha ajira kwa vijana wetu ambao kwa sehemu kubwa kilimo ndio kinaajiri Watanzania wengi. Na kwa kumalizia tu niseme kwamba niwakaribishe sana wananchi katika maonyesho ya 45 yanayosimamiwa na kauli mbiu ya uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu, ili waje wajifunze na kuona Jeshi lao la Kujenga Taifa linatoa vitu gani ili wananchi waweze kujifunza na hatimaye kwenda kuboresha kilimo chao. Karibuni sana.
Asante sana Kanali Peter Lushika. Karibu kwenye banda hili, kuna huduma nyingi tu, bidhaa za furniture na nyinginezo, elimu ya uvuvi, ufundi vile vile na mambo mengine mengi. Na nyuma banda hili kuna mbwa ambao wanatumika kwa ulinzi, pia wanatoa huduma hiyo. Wanauza kuku pia, wanauza samaki. Suma JKT pamoja na JKT kwa ujumla wamejipanga kweli kweli. Mimi ni Halid Gangana. Shukran sana, tangaza nasi TBC 2021 msimu huu wa Sabasaba.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Saba.